Ati jana watoto wa Nairobi walidanganywa aje, watakuwa wanapatiwa chapati 1 milioni kila siku. Mungu wangu we. Na niulize, tukiwa hapo kwa historia ya chapati, si watoto wa Kenya waliambiliwa watakuwa wanapewa iPad, watapewa iPad kila mmoja, every kid atapewa iPad miaka almost like sijui 10 years ago. He! Nani anakumbuka tuliambiliwa in 6 months the stadium in Wote itakuwa tayari, in 6 months the stadium in Kamariny itakuwa tayari? Yani stadium zilikuwa kama 10 na wakaongeza zingine mbili, wakasema just to make it look good. Zilikamilika. Alafu tukaambiwa every major city itawekwa wifi. Watu watakuwa naenda wanakaa tu chini hivi, alafu wanaingia tu kwa wifi, wanaongea kwa mitandao. Serikali inalipa hiyo bill. Mungu wangu wewe. Yaani wanasiasa wa Kenya wamesomea uongo. Kuna watu ambao wanapenda kusema uongo hata kama hujamuuliza, yani hata kama hujamweka kwa kona. Somebody just tells you lies, unsolicited lies tu, ana volunteer kukuambia lies. Anakuambia, "Oh, unajua nimejenga apartment Rongai. Hey, ikikamilika nitakuwa na earn about 300,000 per month. Oh, no, by the way niko na Mercedes nime import from Germany, iko on the seas, on the high seas, karibu ifike." Mko naye tu hapo hivyo, anapiga stories za uongo tu. Hujamuuliza, ana volunteer tu kukupea stories za uongo tu. When you meet that person 2 months after that, unamuuliza, "Hii ile apartment yako iliisha?" Ambia, "Oh, unajua watu ya Kanjo, unajua sijui Neema walisema nini? Oh, na ile Mercedes Benz, wanataka niwalipe pesa ya port huko, corruption, unajua." My friend. But hata mwenye kusema uongo hakuangi na shida sana. The believer of the lie ndiye ako na shida. Because you provide a market for somebody to tell you lies. You give them the ear. Mimi siku ile niligundua such friends, when you give them an ear and you keep nodding and you keep encouraging them to tell you stories, just like the way you see saa ile wanasiasa wa Kenya saizi wanasema uongo, watu wanapiga makofi, they keep going. They keep telling lies. They love that. I think they feel good when you clap at them. That's the only thing they look for when they are lying. That's the take home. Oh, Wakenya. Sasa juzi nimeona Kimani Ichung'wah akisifu Raila Odinga akisema yeye ni statesman. The other day alikuwa anamuita mganga. You know, lies. But these Kenya Kwanza people, they lied their way into office. They lied their way into those positions they're occupying right now. So what do you expect? What do you expect? Lies after lies.